411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Baada ya kutoka Japan tunarudi tena Japan. Sasa unaambiwa kwamba mwaka 2011, 2011, watafiti, yani researchers kutoka upande wa Japan walifanikiwa kutengeneza nyama bandia, kwa maana kwamba artificial meat. Si unajua jamaa wanapendaga ufundi ufundi wa vitu fulani vya ajabu ajabu, yani kila kitu wanataka kuiga tu. Sasa haya jamaa waliamua kutengeneza nyama artificial kabisa. Lakini sasa kilichowastaajabisha watu ni kwamba unajua hiyo nyama bandia artificial walitengeneza kwa kutumia nini? Walitengeneza nyama artificial kwa kutumia kinyesi cha binadamu. Naamini kwamba jamaa waliinunua kabisa na wakaitumia. Ni moja kati ya nyama ambazo pia ziliuzika sana tu. Nachojiuliza hapa ni kwamba hiyo nyama bandia watu walikimbilia kununua kutokana kwamba gharama zake zilikuwa chini ama kutokana kwamba kilikuwa ni kitu kipya kwenye soko. Mimi sijaelewa, lakini Wajapani kama vipi waliunda nyama bandia artificial meat ambayo walitengeneza kwa kutumia kinyesi cha binadamu na ikauzika, ikanunuliwa fresh, washikaji wakaishi nayo. Amini kwamba kwenye 411 za dunia.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.